Wangu ni mvivu sana.
Najua hilo sana, ni mvivu na bado hanikuti kwa lolote, kwa chochote. Upo.
Nipo. Na hiyo rangi yako ndio kabisa unanimaliza.
Eti.
Nipo tabani.
Hongera. Nataka leo uchague kati ya mimi na huyu haraka sana. Nataka uchague hapa hapa.
Kama wewe mbrasleti.
Ah, hujui kuchagua eh? Sogea.
Wewe mbona unamshika hivyo?
Wewe. Wewe zungumza na mume wangu, sitaki kuongea na wewe.
Unamshikaje hivyo? Mume?
Sogea huko.
Ha.
Sigombana.
Dada, hey, chagua. Unanijua vizuri banga yangu, nikianzishia hapa nitakufungia mtaa hapa mpaka nyumbani. Unanijua vizuri babu.
Sigombane.
Nataka uongee neno moja. Huyu kinyangala wako ama mimi mkeo? Mimi mtoto wa Tanga ndio nimefundwa. Kwa hiyo haya mambo yako unayofanya unanielewa nitakachokufanyia.
Sasa Angel,
Unanielewa vizuri, chagua. Unanipotezea muda.
hata ongea nyumbani.
Hivi unielewi? Nikwambie wewe dada, wewe. Nitakufanya mweusi. Mimi nao dawa eh? Hey. Ongea, unajingatangata nini wewe?
Nimesema tutaongea nyumbani.
Wewe dada. Niachie bwana wangu.
Nimesema hivi, nakuomba
Unisiwe. Wewe.
Wache bana, unamshikaje hivyo?
Wewe.
Hebu ngojeni watoto. Hebu ngojeni.
Baba, subiri nimfundishe huyu mwanaume bado niachie.
Isiwe hivyo. Hebu ngoja. Aibu. Nini?
Baba, huyu mwanaume anielewe, ananitia aibu. Anasimama huko barabarani na wanawake, ananiacha mimi huko nyumbani na mtoto babu. Ni sawa kweli? Niachie kwanza babu, nataka nimfundishe kwanza.
Basi yasiwe hivyo.
Niache nimfundishe.
Tutakwenda ongelea nyumbani. Tutakwenda ongelea nyumbani. Isiwe aibu kama hivyo. Isiwe na tena. Punguza mkali nyumbani.
Yaani wewe utanikuta nyumbani, nitakachokuonesha leo wewe itakuwa historia katika maisha yako wewe.
Tutakwenda maliza nyumbani. Eh? Isiwe mambo ya hivyo. Haya ni mambo ya aibu. Sasa unaona amekutoa damu, amekuvunja jino. Faida gani sasa hapo imetokea?
Babu ndio ubaya kuwa wanawake wa mjini, kwenye madisko madisko, kwenye vigodoro, huu ndio ubaya. Wanakuwa wanakosa zile stara za ndoa.
Sasa hapa amekosa stara za ndoa au mjukuu wangu wewe kwenda kwenye michepuko? Eh? Usirudie mambo kama haya. We ushike mke wako huyo huyo uliye naye. Sasa mambo kama haya aibu, ulimwengu faida na nini babu unafanya? Usifanye hivyo kwenye maadili yetu ya Kiislamu hayo hayapo. Achana nayo kabisa. Twende nyumbani tukamalize.
Watu wanaangalia babu, sioni.
Jua hivyo, kuangalia ni sawa, si umeyataka? Eh? Wewe umeyataka, twende nyumbani tukamalize kwa usiri wetu kabisa. Watoto siku hizi bwana hawaji maadili ya kizamani yale hawanayo, wanafanya mambo ya miujiza ujiza wanaoyataka wao. Leo Majuma Mwanasha sijui nani, aibu tupu wanaotuletea mitaani.